E bwana mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi ni kusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Joto la dabi ya Kariakoo linaendelea kupanda kwa maana vilabu viwili mabingwa wawili wababe wawili ndani ya ardhi ya Tanzania wanapokutana, basi shughuli huwa ni kubwa kwelikweli. Yanga wapo kambini Avic Town wakiendelea kujiandaa, lakini pia Simba ambao wametimkia Zanzibar kule kuendelea kujifua zaidi kuelekea mchezo huo wa Jumamosi kuanzia majira ya saa 11 katika dimba la Benjamin Mkapa. Ukiachana na hayo, kuna mashindano mengine ya muungano yameanzishwa kule visiwani Zanzibar, na Yanga tayari amejiondoa katika mashindano hayo, lakini Simba wao wameyataka mashindano hayo. Unaambiwa klabu ya Simba na Azam FC zimethibitisha kushiriki michuano ya kombe la muungano inayoenda sambamba na miaka 60 ya sherehe za muungano wa Tanganyika na Zanzibar zitakazoadhimishwa Aprili 26, huku Yanga ikichomoa. Simba na Azam zilizopo katika Ligi Kuu Tanzania Bara NBC ndizo timu pekee za Tanzania Bara zilizothibitisha kushiriki katika michuano hiyo itakayoshirikisha pia timu za visiwani Unguja na Pemba. Rais wa shirikisho la soka Zanzibar ZFF Suleimani Mahmudu amesema walikuwa kimya kwa muda kusubiri taarifa ya Simba kama watakuwepo au la, huku ya Azam ikithibitisha mapema ushiriki wao. Rais huyo wa ZFF amesema Yanga walitoa taarifa mapema kuwa hawatoweza kushiriki kutokana na ratiba ilionayo kuwa ni ngumu, lakini Simba wao wameamua kushiriki. Kumbukwe Simba wana mwendelezo mbaya katika Ligi Kuu Tanzania Bara NBC na tayari wametolewa kwenye kombe la shirikisho kwa maana ya CRDB Federation Cup, hivyo wanahitaji angalau wabebe hata ili la muungano liweze kuendelea kuwapoza licha ya kupoteza matumaini ya kubeba ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Na Jumamosi wana mchezo dhidi ya Young Africans, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, hivyo wanahitaji zaidi confidence kuelekea katika mchezo huu. Lakini kombe hili la Tanganyika kwa maana kombe la muungano ambalo litapigwa kule visiwani Zanzibar, basi Simba wanahitaji angalau walibebe ili maisha yaendelee kuwa mazuri. Yanga ambao wamejitoa wana ratiba ngumu ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia wapo katika mashindano ya CRDB Federation Cup, hivyo wanahitaji muda zaidi wa kuweza kuendelea kujiandaa, lakini pia kupambana ili kubeba ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara na CRDB Federation Cup. Simba wao wamekubali kushiriki na Azam pia wamekubali kushiriki katika mashindano hayo ya muungano. Ni maoni yako Yanga kujichomoa? Je, Simba unaona kwamba ni haki yao kwenda kushiriki ili kuweza kufuta angalau machozi ambayo yamekuwa yakitolewa na mashabiki, lakini pia na wadau wa Simba Sports Club wanaoisupport club yao juu ya mwenendo wa timu yao kwenda kushiriki kwao mashindano ya muungano, huenda ni kwa ajili ya kufutia machozi kupata hilo kombe na kufuta machozi kuelekea mwisho wa msimu, ili waweze kujifua vyema na kuweza kufanya usajili nzuri na hatimaye kuwa na msimu bora kwa 2024-25. Nini maoni yako juu ya hiki ambacho kinaendelea? Kubwa zaidi ni haya mashindano, lakini pia kuelekea katika dabi ya Kariakoo, nini hasa unakitazama, nini hasa unakiona kwa vikosi vyote viwili, nani unampa zaidi nafasi ya kubeba point tatu muhimu, lakini pia na kuibuka na idadi kubwa ya mabao? Ikumbuke wengi wanampa nafasi Dar es Salaam Young Africa ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri wa michezo ya siku za hivi karibuni, kafanya vyema katika michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo finali alivyochuana na Mamelodi Sundowns licha ya kutolewa kwa mikwaju ya penalty, lakini alionyesha kiwango bora. Lakini pia kwenye michezo ya ndani ligi kuu Tanzania Bara amekuwa na mwendelezo mzuri, bila kusahau CRDB Federation Cup amekuwa vyema kweli kweli, hivyo wengi wanampa nafasi ya kushinda mchezo wa Jumamosi dhidi ya watani wake wa jadi Simba Sports Club. Simba wao ambao wamekuwa wakichechemea na wao wanahitaji ushindi ili kuweka heshima, lakini pia kuendelea kujipa matumaini zaidi ya kufika mbali katika ligi kuu Tanzania Bara NBC. Nini maoni yako juu ya hiki ambacho kinaendelea? Kama bado hujaungana na wenzako, basi nikusii usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.